Dr. Hamad Omar Bakari amewaongoza wafanyakazi wa Wizara ya Afya na wadau wa afya Pemba kwa kufanya usafi katika hospitali ya Wete, ikiwa ni shamra shamra ya kuelekea maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani.
Daktari mmoja, daktari yupo hapa, kanionyesha clip zile ambazo watu wanatritiwa huko majumbani. Jamani, wakati mwingine inakutoa machozi.
Dr. Hamadi amewataka madaktari na wadau wa Wizara ya Afya nchini kuwahudumia watu wenye matatizo ya ugonjwa wa akili kama wanavyowahudumia wengine ili kutunza na kuthamini utu wao, kwani thamani yao ni sawa na watu wengine.
Ule ni ugonjwa sasa na magonjwa mengine. Haupotezi utu wa mtu kwa sababu ya matatizo ya akili. Bado ni utu wake utakuwa upo pale pale. Sasa tuwape huduma hawa ambao wameshapata matatizo kwa kuzingatia utu wao. Tuwe na usawa katika utoaji wa huduma hizi, whether ikiwa ni majumbani. Mimi naamini kwenye hospitali zetu wanakuwa treated vizuri, lakini majumbani kwetu ambao wale wagonjwa hawako
Dr. Hamadi amesema pamoja na umuhimu mkubwa wa kitengo cha huduma ya afya ya akili, ila kimekuwa kikionekana kutopewa nafasi stahiki na hata Wizara ya Afya yenyewe, jambo ambalo sio sahihi kutokana na umuhimu wake, na kuwataka wafanyakazi wa afya kusoma zaidi utaalamu wa afya ya akili ili kuwa na uwezo mpana wa kutoa huduma kwa wagonjwa wa maradhi hayo.
hivi ni kitengo ambacho kama vile sisemi kimesahauliwa, lakini kama vile kidogo kama tumekifumbia macho. Na watu wengi hata wataalamu sasa hivi si wengi ambao wanajikita huku. Mimi niseme tu kwamba kuna haja kwa kweli pia kuzingatia kwamba hichi ni kitengo muhimu. Sijui niseme kwa Wizara ya Afya kwamba ni kitengo muhimu sana, na niseme hivyo kwa wizara yetu ya afya izingatie kwamba hichi ni kitengo kilicho sawa na vitengo vingine.
Awali, mratibu wa kitengo hicho cha afya ya akili kisiwani Pemba, Dr. Salum Hamis Juma amesema afya ya akili ni muhimu, kwani bila ya afya ya akili hakuna afya, na hata kama mtu angeshauriwa hakuna angejitokeza kukubali kupata ugonjwa huo.
Mtu inamgusa. Sote hapa ni shuhuda. Nadhani, sidhani kama ingekuwa Mwenyezi Mungu bado anashusha wahai tukaambiwa nani anataka apate afya ya mwili akose afya ya akili, sijui mtu angesemaje. Maana ukikosa afya ya akili tunawaona wako majani, anakula chakula cha wiki siku 7 kimetupwa, anakwenda vongonyoa anakula. Vipi hapo? Maadhimisho yetu ya mwaka huu yana ujumbe unaosema make mental health for all a global priority. Ifanye afya ya akili kwa wote kipaumbele cha dunia. Tumeona nadhani ujumbe wenyewe mahsusi kabisa. Nadhani kila mtu unamgusa. Afya ya akili inatakiwa iwe kwa wote kabisa jamani. Na tuna slogan sisi tunasema kwamba no health without mental health. Bila ya afya ya akili kwanza hapana afya. Afya ya akili ndio kwanza, ndipo zije afya nyingine, physical health, afya ya mwili, social health, afya ya jamii, spiritually and then so on na mengineo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuungana pamoja.
Wakati huo huo ni mwendelezo wa maadhimisho ya afya ya akili duniani ambayo itafanyika siku ya Alhamis Jamhuri Hall. Siku hiyo ambayo itakuwa na maandamano kuanzia CRDB mpaka Jamhuri Hall.